Akizungumza na waandishi wa habari, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Tunduma Dr. Enoch Mwambalaswa amesema baada ya kupokea taarifa mlipuko wa ugonjwa huo, wao na viongozi wa mamlaka za afya nchini Zambia Januari 8 mwaka huu wamefanya mkutano wa pamoja kwa njia ya mtandao na kufikia makubaliano ya namna ya kukabiliana na changamoto hiyo.
Na kawaida ya kupeana taarifa pale kunapokuwa na tatizo lolote la kiafya ambalo linahitaji jamii iweze kujua. Kwa hiyo walipopata wao ikabidi watu taarifu. Kwa hiyo kwenye kikao kile ambacho ndio mkakati pia wa halmashauri tulikubaliana, kwa sababu kwa wenzetu walituambia mji wa Lusaka umeathirika sana. Hata mgonjwa mmojawapo alikuwa ni kondakta wa basi lililotokea Lusaka. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba mabasi yote yanayotoka Lusaka yakifika Nakonde yanapuliziwa dawa ili kuondoa vimelea vya wadudu wa kipindupindu. Lakini hata sisi kwa pale mpakani, gari lolote linalovuka kuja Tanzania ni lazima lipuliziwe dawa.
Halmashauri ya mji Tunduma tumejipanga tayari, tumeweka kambi kama itatokea mgonjwa yoyote, tumeweka kambi katika kata ya Makambini, kuna kituo nani cha kutolea huduma pale. Kwa hiyo yoyote ambaye atapata, tutampata aidha wa kwetu au wa Zambia, tutamweka pale kwa wakati.
Wakati hatua hizo zikichukuliwa katika mji wa Tunduma, jijini Dar es Salaam, mamlaka za afya zimeanza kuchukua hatua za kudhibiti ugonjwa huo, hasa ikizingatiwa kuwa jiji hilo ndilo lango kuu la wageni wanaoingia nchini.
Sasa tumekuja na mkakati mwingine wa kuanza kujenga sehemu za kurundikia takataka ambazo zitajengwa kwa zege na kutobolewa matundu ili kusituamishwe maji, ambazo zile haziwezi kuibwa. Lakini huo ni mkakati wetu mkubwa na endelevu kuhakikisha kwamba usafi katika jiji la Dar es Salaam unaendelea kuwa kipaumbele cha kudumu.
Sisi kama mkoa kuliona hili na kwa kufahamu kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni hub ya nchi hii ya Tanzania, tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari zote ili kipindupindu kisiweze kuenea mkoa wa Dar es Salaam.
Sisi kama soko tumejiandaa kwanza kwa ajili ya usafi, kwa sababu tunajua ugonjwa wa kipindupindu unatokana mara nyingi unasababishwa na uchafu. Kwa hiyo tuko mbele kujiandaa kwa ajili ya usafi.
Sisi mamalishe tunafanya usafi vyombo vyetu, tunachemsha maji, tunanawisha maji ya moto na vyakula tunavifunika.